Hello, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Stein TV, mimi naitwa Katie the Air Personality. Bwana, wiki iliyopita tumeona kesi ya Nicole na Nicole ametoka. Nicole Joyberry, moja kati ya wafanyabiashara na watu maarufu ambao wanafahamika kinoma noma, na hii imeenda mbali zaidi baada ya Nicole kukamatwa na kupelekwa polisi kwa sababu ya kuwa na kesi ya kudhulumu watu. Watu husema hivyo kwamba amedhulumu watu wengi sana, lakini pia serikali imethibitisha hilo kwa sababu aliwekwa ndani na amepata dhamana, lakini BFF wake ambaye ni Jackie Wolper amesema kwamba Nicole sio mtu ambaye anaweza akakosa shilingi milioni 180 kwenye akaunti yake, lakini pia ana vitu vingi vya thamani ambavyo akiuza ni rahisi sana yeye kupata dhamana, kujiwekea dhamana. Sasa inavyosemekana ni kwamba kunaye mtu ambaye ameshaweka pesa na Nicole ametoka, lakini anachojaribu kuthibitisha Jackie Wolper BFF wake na Nicole ni kwamba Nicole ni ana pesa, Nicole ni mfanyabiashara, hawezi kukosa hiyo pesa. Lakini pia hata kama angekuwa amekosa hiyo pesa, Jackie anasema kwamba yeye ana uwezo wa kuweka kiwanja chake rehani, kimoja tu kinatosha kumtoa Nicole Joyberry. Hayo yote hatukuyaona wakati Nicole akiwa mikononi mwa sheria. Baada ya kutoka, maneno ndo yamekuwa mengi. Mimi ningeweza kumtolea dhamana na vitu vingine kama hivyo. Una maoni gani kuhusiana na hili ambalo alizungumzia Jackie Wolper kwamba 180 milioni kwa Nicole ni pesa ndogo sana, lakini pia kuhusiana na swala la kutoka ndani, yeye kama angehitajika kuchanga basi angeweka kiwanja chake kimoja rehani na Nicole angetoka. Mimi naitwa Katie the Air Personality na hii ni Stein TV. Karibu sana.